Kwenye kesi hiyo ya muungano wa CORD iliyowasilishwa na mgombea wa urais wa muungano huo Raila Odinga kama mlalamishi, kiini chake ni orodha ya Wakenya waliojiandikisha rasmi kupiga kura. Muungano huo unadai kwamba orodha hiyo ilibadilishwa baada ya kuchapishwa rasmi, hivi kwamba badala ya takwimu ya wapiga kura milioni 14,267,572 ile iliyotumika wakati wa kupiga kura inaonyesha wapiga kura waliojiandikisha kuwa milioni 14,352,533. Yaani ile idadi iliyoongezwa kinyume cha sheria ni wapiga kura wapatao 85,000 kulingana na madai yao. Wana CORD wametoa mfano wa sehemu ambapo wanadai kura za Odinga zilipunguzwa. Kwa mfano, katika stakabadhi hii ya eneo bunge la Webuye Mashariki, takwimu ambayo imechapishwa rasmi ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka ni kura 16,461, ili hali fomu aina ya 36 iliyotiwa saini na msimamizi wa uchaguzi katika eneo hilo inaonyesha Odinga alipata kura 20,932. Katika eneo la Malava pia wana stakabadhi za kuonyesha idadi ya kura zilizohesabiwa baada ya kuondoa zile zilizoharibika. Pia inatofautiana baina ya chapisho rasmi la IEBC na fomu 36. Katika utetezi wake wa kuonyesha udanganyifu uliotokea, duru zinasema muungano huo una video ya ushahidi ya kuonyesha kwamba kampuni iliyopewa zabuni ya kumiliki mtandao wa kutangaza matokeo kwa njia ya elektroniki iliruhusu chama cha TNA kutumia mtandao huo pia.
That the TNA had access to information that should have been confidential to the IEBC alone.
Wakati huo huo, wana CORD waliwasilisha stakabadhi za kuonyesha kwamba idadi ya wapiga kura iliongezwa kimakusudi katika vituo kadhaa kwenye maeneo kama Bomet Mashariki, Mount Elgon, Aldai, Ainabkoi, Lari na Naivasha. Muungano huo unasisitiza kwamba la mno ni kuonyesha kwamba matokeo hayakuonyesha matakwa ya Wakenya, na hayo ni baadhi ya mambo ambayo yataleta mjadala wakati wa kusikizwa kwa kesi hiyo rasmi. Alex Chamwada, Citizen Nipashe.